Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye pia ni mbunge, amesimamisha shughuli za uchimbaji zilizokuwa zikifanywa na kampuni ya J&I Tech Mining Company Limited kwa kipindi hiki cha masika na pia mpaka pale tathmini ya kitaalamu ya mazingira itakapokamilika juu ya shughuli za uchimbaji madini kwenye mto Zila. Ameyasema hayo tarehe 30 Disemba 2024 katika kijiji cha Ifumbo wilayani Chunya alipotembelea eneo la leseni ya mwekezaji ambalo lilivamiwa na wananchi na kusababisha mgogoro mkubwa na uharibifu wa mali za mwekezaji huyo. Amesema wametembelea maeneo yote mawili na wamejionea hali halisi ya mazingira. Amesema ni dhahiri Tektu. Amesema ni dhamira na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuona shughuli zote za kiuchumi hususan za madini zinafanyika kwa utulivu bila kuleta migogoro na pasipo kuathiri mazingira ya eneo shughuli zinapofanyika. Amesema amesikiliza hoja za wananchi juu ya uharibifu wa mazingira ya mto Zila. Serikali itaunda timu ya wataalamu kufanya tathmini ya kina ya mazingira juu ya athari zinazoweza kutokea wakati uchimbaji wa madini, na kwa sasa shughuli zote za uchimbaji madini zimesimama kipindi hiki cha masika kama NEMC ilivyoelekeza. Waziri wa Madini kwa kushirikiana na wataalamu wa mazingira, wataalamu wa mkoa na wananchi katika muda mfupi ujao.